Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatma ya kuendelea au kukoma kwa safari aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu kupigania kurudishiwa ubunge wake aliopoteza kwa njia za kisheria mahakamani sasa itajulikana Jumatatu ya kesho, wakati Mahakama Kuu itakapotoa uamuzi wa pingamizi la awali la serikali. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na Jaji Sirilius Matupa, ndiyo atakaoamua ama kuendelea na haraka ama harakati zake katika hatua zinazofuata, iwapo Jaji Matupa atatupilia mbali hoja zote za pingamizi la serikali au harakati zake kuishia hapo iwapo atakubaliana na hoja zote za pingamizi la serikali. Lissu amefungua maombi Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Aluta Mungwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Katika maombi yake hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai, mwanasheria mkuu wa serikali AG, Lissu anaomba kibali cha kufungua shauri la maombi maalum kwa lengo la kupata amri mbalimbali kuhusiana na uamuzi huo wa kuvuliwa ubunge. Amri hizo kwa mujibu wa hati ya maombi na hati ya maelezo yake ni pamoja na mahakama kumwamuru spika wa bunge Job Ndugai awasilishe mahakamani taarifa ya kumvua ubunge aliyoitoa bungeni ili kuweza kuupitia na kisha iamuru kuenguliwa kwa na ama kutupiliwa mbali. Nyingine ni mahakama imwamuru spika ampatie yeye Lissu nakala ya taarifa ya kumvua ubunge, amri ya kusitishiwa kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo Miraji Mtaturu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Maombi hayo yalikuwa yamepangwa kusikilizwa mapema Ijumaa ya Agasti 23, lakini yalikwama baada ya serikali ya Tanzania kupitia kwa mwanasheria wa serikali ambaye ndiye kwa mujibu wa ndiye mjibu maombi ya pili kuibua pingamizi la awali, akiomba mahakama itupilie mbali maombi hayo bila hata kuyasikiliza. Katika pingamizi hilo la awali, serikali ya Tanzania iliwasilisha jumla ya hoja 8 ikipinga kusikilizwa kwa maombi hayo kwa madai kuwa yana kasoro za kisheria. Kutokana na pingamizi hilo la awali, mahakama imelazimika kusimamisha kusikiliza maombi ya Lissu na kusikiliza kwanza pingamizi hilo la mwanasheria wa serikali kama ulivyo utaratibu wa kawaida, ambalo lilisikilizwa mpaka saa 2 usiku kunako Ijumaa. Jaji Matupa, baada ya kusikiliza hoja za pande zote, alilazimika kuahirisha shauri hilo na akapanga kutoa uamuzi Jumatatu ya Agasti 26 saa 8 mchana. Katika hoja za pingamizi la awali serikali kuna hoja ambazo kama Jaji Matupa atakubaliana nazo basi atatupilia mbali tu maombi hayo, lakini Lissu anaweza kurudishiwa tena baada ya kurekebisha kasoro ambazo mahakama itaziainisha. Lakini kuna hoja nyingine za pingamizi ambazo kama mahakama itakubaliana nazo basi maombi hayo yatafutwa kabisa na Lissu atakuwa hana nafasi ya kuyarudia tena, isipokuwa anaweza kukata rufaa mahakama ya rufani kupinga uamuzi huo na kisha akasubiri uamuzi wa mahakama ya rufani. Lakini kama Jaji Matupa atatupilia mbali hoja zote za pingamizi la serikali, basi Lissu sasa ataingia katika hatua nyingine ambayo ni usikilizwaji sasa wa hoja zake za kuomba kibali cha kufungua shauri kupinga kuvuliwa ubunge wake huo na majibu ya serikali. Kisha mahakama baada ya kutafakari na kuchambua hoja za pande zote itatoa uamuzi iwapo Lissu ametoa hoja ya kuishawishi kupewa kibali hicho ama la. Kama itaridhia na hoja za serikali kuwa hoja zake hazijakidhi matakwa ya kisheria kupewa hicho kibali, basi maombi yake yatatupiliwa mbali. Kama mahakama itakubaliana na hoja zake basi itampa kibali, na ndipo sasa Lissu atafungua shauri rasmi la kupinga ubunge wake kukoma na kuomba amri hizo alizoainisha. Katika hatua hiyo pia bado serikali inaweza kupinga usikilizwaji wa hoja zake za kupinga kuvuliwa ubunge, ambalo nalo itabidi litolewe uamuzi wa kukubalika ama kukatalika kabla ya kuendelea na usikilizwaji wa hoja za msingi za kupinga kuvuliwa ubunge wake. Mwanasheria huyo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yuko nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao hawajulikani Septemba 7, 2017 aliposhambuliwa katika makazi yake jijini Dodoma akitokea bungeni.
Itakumbukwa Juni 28 mwaka huu, wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge, Spika Ndugai alitangaza kukoma kwa ubunge wa Lissu, huku akisema yeye hajamvua ubunge bali ni matakwa ya katiba ya nchi. Alitaja sababu za uamuzi huo kuwa ni kuto kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila kumjulisha spika kwa maandishi mahali aliko na kuto kutoa taarifa za mali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Pia mapingamizi 8 yaliyowekwa na serikali. Moja ni maombi hayana maana kwa kutoambatanisha uamuzi wa spika wa bunge Job Ndugai anaolalamikia Lissu. Mbili ni nafuu anazoziomba haziko kwenye kifungu cha sheria alichokitumia katika maombi yake. Alafu tatu, Alute Mughwai ambaye amefungua maombi hayo kwa niaba ya Lissu hana haki ya kisheria kufanya hivyo kwa kuwa nguvu ya kisheria anayodai kupewa na Lissu ina kasoro za kisheria. Nne, hati ya kiapo cha Mughwai kinachounga mkono maombi hayo kina kasoro za kisheria. Alafu tano, maombi ni batili kwa kuunganisha maombi nafuu za aina mbili tofauti zenye asili tofauti katika hati moja ya maombi. Nafuu zinazoombwa si miongoni mwa nafuu zinazotolewa katika sheria ya mrejesho ama marejeo ya maamuzi ya mamlaka za mahakama. Alafu saba, mwombaji hakutumia njia mbadala kutafuta nafuu anazoziomba kabla ya kwenda mahakamani. Mwisho, maombi hayana maana kwa kuungwa mkono na hati ya kiapo ambayo maelezo yake hayajathibitishwa na mwombaji. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwa sababu mimi ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini si msemaji wa chama kwa katiba. Mie msemaji kwa niaba ya mwenyekiti wa chama. Kwa ningependa kwa unyenyekevu ifahamike. Unaweza kusikiliza takwimu kwingine kote, nikitoa kauli hapa, hiyo ndio tunabeba. Ma-DC kwenye nchi hii, ma-DC ni nafasi strategic, ni nafasi ya kimkakati. Twende turudi, na ningependa wamama wote wafahamu hapa, tukitaka kuona mchango wa wanawake kwenye maendeleo ya nchi yetu, ni lazima tukubali wanawake wawepo kwenye nafasi za kimkakati. Ubunge, udiwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji ni eneo moja tu. Wanao shape, wanaojenga mustakabali si hao. Wanaojenga mustakabali nitakusomea. Moja, kuna mawaziri. Mbili, kuna manaibu waziri, kuna wabunge, kuna makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi wa wizara, wakurugenzi wasaidizi, mabalozi, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri. Hawa watu hawa sisi ndio target yetu, kwa sababu hakuna kitu kitamnufaisha mwanamke kama matokeo kama hakijachakatwa kwa hii orodha nimekutajia. Sisi kama chama tunachosema, na si nafikiri tuwe fair tu, wenzangu wamezungumza hapa, lakini nyaraka pekee ambayo imejitamka 50 kwa 50 katika hii miaka mitano ni nyaraka kutoka chama chetu cha Mapinduzi. Na ni vizuri tukafahamu hizi nyaraka zinafanyiwaje kazi. Kwenye chama mimi ni mkuu wa sera. Kwenye chama mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wataalamu kuandika sera za CCM. Kwa ni vizuri tukasaidiana na umma ukajua tukitaka kudhihirisha nafasi ya mwanamke, funguo iko wapi? Unaanza kwenye imani ya chama. Mfano, uliza tu imani ya chama cha ndugu yangu injinia Mrema, dada, itikadi ni kitu gani kinawaongoza kutenda, ambacho ukimsikiliza unasema mimi nakipenda chama hiki kwa sababu Haya ndiyo mawazo ambayo yanaongoza chama hiki. Kwenye chama chetu, imani ya kwanza, usawa. Hiyo inatakiwa itafsiriwe kwenye practice. Practice ni ilani. Kabla ya ilani kuna mwelekeo wa sera. Kwenye ilani ambayo ndio lazima hiyo ni mojawapo ya matokeo yatakayotokea ndani ya muda mfupi. 168, 50 kwa 50 kutekeleza msingi mkuu ambao ni imani kwenye chama chetu. Kwa nataka niseme hilo kwanza. La pili, ile mambo ya vituo vya afya nishamaliza. Vituo vya afya ni 350. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kuwa na tatizo, ningesema tu mimi we are very proud kwa sababu tumeona tofauti ya mshauri mkuu wa rais wetu kuwa mwanamke. Hapa tukiulizana nani anaelewa vizuri msingi wa kituo cha afya,
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.